Vizuri, wachezaji wote karibu wote wamefika, kasoro wachezaji wawili watatu ambao hawajafika. Lakini toka tumemaliza mechi na Ndanda kule Mtwara, vijana wote wamekuja kwenye mazoezi kwa pamoja, na tuliweka program kwamba tuanze mazoezi jana na wote wamekuwepo. Na maandalizi hasa ya kuanza jana ni kwamba tulikuwa tumepanga tucheze mechi Jumapili, nafikiri itakuwepo mpaka hivi sasa, najua tunacheza na Coastal Union. Kwa hiyo tutakuwa na mechi ya kirafiki Jumapili. Kwa hiyo vijana wote naona wako vizuri na wapo, of course tutataka kuonyesha kwamba sisi kuna mabadiliko fulani ambayo yamekuwepo kwa hivi sasa. Kwa hiyo tunawasihi na washabiki wajitokeze kwa wingi ili tuweze kuona burudani. Kwa hiyo sisi kwa ujumla wake tuko vizuri na vijana wote wako fiti. Wale ambao walikuwa na majeruhi wameanza kurecover na wameanza na mazoezi, tunaendelea nao. Kama wengine kama wamefika mapema wamewaona, wengine wameendelea na mazoezi. Kasoro bado waliokuwa wale ambao kwenye national team, kwa wengine walikuwa injuries pale, sijajua maendeleo yao, lakini najua wako kwenye national team. Lakini kwa ujumla wale wengine wote wamerecover vizuri. Kasoro Lamine Moro ndio bado sijamuona, lakini wengine wote wapo na wanaendelea na mazoezi.
Kocha, mlivyokuwa kusini mlicheza mechi kama za mazoezi kama mbili na mliwatumia vijana. Kuelekea mchezo wa Coast, kuna vijana ambao unawatarajia kuwatumia ili katika siku za usoni waweze kutumika katika timu ya wakubwa?
Hapana, tutajaribu kuweka timu ile ambayo tunatakiwa tuitumie kwenye ligi. Pale ambapo panahitajika tutaweka, kwa sababu vijana pia nao kwa mujibu wa kanuni na taratibu za ligi wanaruhusiwa kucheza. Kwa hiyo hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba ni fulani, lakini tutaangalia, bado tuna siku moja tena mazoezi hapo kesho, na huwezi kujua kitu gani kitatokea, lakini yeyote atakayekuwa ana sifa na nafasi itakuwepo tutawatumia, lakini hatuwezi kusema kama moja kwa moja tunapeleka timu ya pili. Hapana. Timu itakayocheza Jumapili ni timu ya kikosi cha kwanza, na tutapanga kikosi kwa kutegemea kwamba wachezaji wanakuwa na ile rhythm ya kucheza mechi.
Mwalimu, tunaelekea kwenye dirisha dogo la usajili. Kwa kikosi ulichokaa nacho kwa muda huu mpaka sasa hivi, unahisi unahitaji kuongeza sehemu gani, na labda ripoti yako umeshawapa uongozi kwamba unahitaji kuongeza position gani?
Ingawa siwezi nikasema moja kwa moja kwamba itakuwa vipi, kwa sababu kama mlivyosikia mlivyoelezwa mwanzoni kwamba sikuwepo hapa, sikuja hapa kuwa permanent coach. Nilikuja hapa kwa ajili ya kushika kutokana na dharura alikuwa amejitokeza. Sasa masuala mengine ya ushauri kwenye timu nitashauri kwenye timu kwamba kuna sehemu gani za kuongeza. Sasa siwezi nikasema kwenye public kwa sababu sio nidhamu nzuri kusema kitu kwenye public alafu nawapelekea viongozi wako. Kwa hiyo tutakapokuwa tumekaa na viongozi tutaeleza dosari za timu ziko vipi, na kama maeneo ya kuongeza basi tutawashauriana sehemu gani ya kuongeza, na mimi nitawashauri kwa sababu nimekaa na timu naielewa. Kwa hiyo nitawaambia, tutawashauri viongozi kwamba sehemu gani na sehemu gani kunatakiwa kuongeza, mchezaji gani na mchezaji gani anastahili kuwepo Yanga.
Licha ya Yanga kuwa anapata matokeo, watu wengi walikuwa hawaridhishwi na aina ya uchezaji wake, yani asilia ya Yanga kutumia mawinga, walikuwa wanapata matokeo lakini si kwa njia ambazo tumezizoea. Umeona kasoro hizo na umezifanyia kazi kwa wiki zako chache ambazo umepewa.
Nafikiri kwa swali lako zuri ni kwamba mimi nilikuwa nafuatilia, sikufuatilia tu Yanga peke yake, kwa sababu mara nyingi nilikuwa naangalia mechi nyumbani au wakati mwingine nakuja kiwanjani. Kwa hiyo kila timu nilikuwa najua inavyocheza na udhaifu wake kiufundi. Kwa hiyo nilijua wakati wananipa nafasi ya kuweza kuchukua hiyo nafasi kwenye klabu ya Yanga, nilikuwa najua kwamba tatizo lao liko wapi, na siku ya kwanza nimefanya mazoezi ambayo mostly ilikuwa ni psychology na movement zile ambazo zinatakiwa zifanyike katika uchezaji. Na kama mnakumbuka, kama wale ambao wameona mechi toka mwanzo mpaka mwisho tulikuwa tunashambulia, tunashambulia, tuna defend. Kwa hiyo ndio mfumo ambao unavyotumika na Yanga, ndio siku zote wanavyocheza. Sasa ilikuwa ni vitu vidogo sana kuviweka, na wachezaji bahati nzuri wamekuwa makini, wamesikiliza, kwa hiyo wametekeleza yale yote ambayo tulikuwa tumewapa majukumu. Kwa hiyo na ndio maana tukapata matokeo mazuri. Huwezi kuamini kwamba timu kama Ndanda pamoja na maandalizi yote, lakini walikuwa nyumbani kwao, lakini bado walikuwa tuna pressurize katika eneo lao. Kwa hiyo vijana walifanya kazi vizuri na walisikiza maelekezo vizuri, na naamini kwamba katika mechi nyingine pengine wataboresha zaidi kuliko vile ambavyo tumefanya, kwa sababu nakumbuka wakati tunacheza mechi na Ndanda nimefanya mazoezi session moja tu. Kwa hiyo sasa hivi tumepata japo hata siku tatu. Kwa hiyo naamini kwamba kutakuwa kuna mabadiliko makubwa katika uchezaji wetu, na ndio maana nawasihi washabiki wajitokeze kwa wingi ili tuweze kupata burudani over the weekend.
Mwalimu, kuna baadhi ya wachezaji ambao kidogo walikuwa wanasumbuliwa tuseme na uzito, mtu kama Molinga, ambapo mwalimu aliyomaliza muda wake aliondoka, alikuwa hamtumii mara kwa mara kutokana na kuwa na uzito mkubwa sana, lakini pia mashabiki au wanachama walikuwa hawaridhishwi na uwezo wake. Lakini wewe umeshakaa sasa hivi kwa takriban hata wiki mbili na timu, Maana unajua wewe kocha mzoefu na ukishakaa na mchezaji hata wiki moja unamfahamu. Unahisi atakufaa katika matumizi yako kwa kipindi hiki kabla hajapatikana kocha mwingine?
Kufaa ama kutokufaa, huwezi ukategemea nafasi ya kocha mwingine ambaye alikuwa ameshafanya maandalizi yake. Kwa hiyo amekuwa akitrain toka jana na leo tunaendelea naye. Pale atakaporidhisha kwamba anaweza, tutampa nafasi. Kwa hiyo kama mtu atakuwa bado anakuwa laissez faire, basi itakuwa vigumu kumpa nafasi kwa sababu tunataka matokeo mazuri. Kwa hiyo naamini kama atakuwa yuko, mimi I don't care kama mtu ana mwili mkubwa na magani. Unaweza kuwa na mwili mkubwa lakini ukacheza vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi sitojali uzito wa mtu au nini. Ninachokitaka kukiona ni kwamba kwenye training ana perform vizuri na kwenye mechi ana perform vizuri. Kwa hiyo kama mtu ana perform vizuri sehemu zote mbili, basi tutampa nafasi. Kwa hiyo kama atakuwa hajaridhisha, basi tutampa mwingine ambaye anaonekana na akili.